Yes, hii ni Benjamin Mkapa Lupaso. Mapema kabisa asubuhi tayari mageti yashakwisha kuweza kufunguliwa na mashabiki wa soka wakiwa na scan tiketi zao kwa ajili ya kuweza kuingia uwanjani. Hapa ni mashabiki wa Young Africans pamoja na Simba Sports pamoja na Azam Football Club, lakini ambao unaotazama hapa sasa ni mashabiki wa Young Africans ambao wanaskani. Sio hao tu, lakini mashabiki wa Coastal Union pia nao wapo, lakini hivi sasa ni mashabiki wa Young Africans wapo getini hapa wana scan tiketi zao kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kutazama fainali ya kibabe ambayo ni Azam Football Club dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Sisi tuko hapa kuweza kuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kuweza kujitokeza kwenye michezo ya siku ya leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na tukumbuke jana kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari, makocha wote wa timu zote mbili wameweza kuzungumza ni namna gani ambavyo watakwenda kuweza kutazama. Kama ambavyo unaona ni mashabiki wa soka wa Young Africans wamevalia uzi wao, wamefika hapa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kushuhudia michezo ya leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndio vitu ambavyo unavipata hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Jezi za kijani na njano nyeusi ni nyingi kweli kweli hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Si mashabiki wengi zaidi wa Simba Sports Club, ni wachache, lakini mashabiki wa Young Africans wanaonekana kuwa wengi zaidi katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni kwa sababu gani? Huenda kutokana na matokeo ya msimu ambao umetamatika, lakini pia huenda kutokana na michezo ya matamasha ambayo yametokea kwenye hivi karibuni, Young Africans pamoja na Simba Sports Club baada ya Yanga kuweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo wa nusu fainali na kuingia kwenye hatua ya katika hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii. Tuko na anti zangu hapa tayari mapema ashakwisha kuwasili. Samani tuzungumze kidogo. Mashabiki wa Young Africans mnaonekana mna furaha kweli kweli.
Furaha kama yote. Kumchapa mtu goli moja.
Kitu gani ambacho kimepelekea mashabiki wa Young Africans kuwa na furaha kweli kweli?
Lazima tuwe na furaha kwa sababu tumechukua kitu ambacho kitu chenye msingi. Siku zote wewe Yanga kumfunga Simba. Kwa hiyo Yanga tumempindua meza miguu juu. Bakola moja tu.
Sasa tumeona Simba ameshakwisha kumfunga Azam Football Club, mnawapa tahadhari gani kuelekea katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo hapa na wao lazima wote wataondoka na bakola moja tu, sio nyingi. Sasa tunachapa moja, mke apigwi chapa bakola nyingi. Anaweza akakukataa tena. Anaweza akakukataa tena msirudiane tena katika mtanange. Kwa hiyo bakola moja tu anasema nirudi tena, kwa hiyo akija nyingine.
Wao wanasema wana Faisal Salum Feitoto ambao anajua vizuri Young Africans.
Hata kama anamjua lakini sisi ndio sio vitendo. Tunasemaje Yanga unaifungaje? Si unajua mwimbo ushatoka tayari unaifungaje? Kwa hiyo basi tushamaliza. Haijirudi tena.
Kwa hiyo Azam anakufa moja tu.
Hao moja tu, sio nyingi, moja tu. Sisi tuchape bakola nyingi, moja moja zinatosha.
Kwa hiyo bingwa mapema kabisa Young Africans.
Sasa kipindi cha kwanza tu tuna moja. Ya pili kama itatokea nyongeza, lakini mimi naamini moja leo.
Sasa wape salamu watu ambao wanakutazama hivi sasa ambao unawafahamu ni marafiki zako.
Hivi sasa natuma salamu kwa mpenzi wangu anaitwa Alawi akiwa Kibiti. Wa pili mume wangu Bakari Musa Ndima. Wa tatu shoga yangu hapa naye Fatuma Rashidi.
Sasa unawaambia nini ambacho kipo hapa Benjamin Mkapa hao wanakimisi huko waliko?
Lakini mimi tu uwanja mzuri kama hivi, mandhari mazuri, umefika sasa hivi una enjoy.
Sasa nikushukuru sana.
Asante.
Yes, hizo ndio zotambo za mashabiki wa Young Africans hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii. Ikumbukwe mchezo wa mwisho wa Young Africans dhidi ya Azam Football Club ulikuwa ni mchezo wa fainali ya FA na Young Africans walifanikiwa kuweza kupata ubingwa kupitia mikwaju ya penalty baada ya dakika 90 ngoma kuwa ngumu, milango ni migumu. Kwa hiyo mikwaju ya penalty ndio iliamua ubingwa. Hii leo itakuwaje sifahamu, dakika 90 ndizo zitakazokwenda kuweza kuwa mwamuzi wa mwisho kuelekea katika mchezo wa leo. Sisi tuko bado hapa kuweza kukuonesha hali jinsi ilivyo. Mashabiki wa Young Africans wanawasili wengi kweli kweli kuliko mashabiki wa Simba Sports Club. Wakati mchezo wa leo wa kwanza majira ya saa 9 ni Simba, lakini mchezo wa Young Africans ni saa 1 kamili za usiku. Hivi ndivyo hali ilivyo katika dimba La Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wa leo. Mashabiki wa Young Africans wana enjoy, wanafurahia kweli kweli kuona namna gani ambavyo kikosi chao kinakwenda kuweza kucheza hii leo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabro Machinable Computer, niko hapa kuweza kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza katika mchezo wa leo. Nyuma ya kamera yuko Amani AP Kraski, yuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba unakwenda kuweza kupata video angavu yenye viwango vya HD. Asante sana, endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy.